Sasa twende na habari wanasema baadhi ya wakazi wa mkoa wa Morogoro wameupongeza wakala wa usajili wa biashara leseni BRELA kwa elimu wanayotoa kwa wananchi wa mkoa huo juu ya umuhimu wa kusajili biashara zao. Mwanahabari wetu Musab Suleiman Filambi ana mengi zaidi.
Wakizungumza na Sayari ya Iman, wakazi hao wamesema kuwa licha ya kusogezewa huduma kwa ukaribu zaidi, hivi sasa wanatambua umuhimu wa kusajili biashara zao, kwani itawasaidia kuondosha bughudha katika utekelezaji wa majukumu yao. Sanjari na hilo, wamesema kuwa usajili wa biashara kwa njia ya mtandao imekuwa huduma rahisi, kwani kunamwezesha mteja kupata cheti chake papo kwa hapo.
Mwanzo ukiwa kwenye mtandao, kwenye system, kunaweza ukakosa network, system ikakata, lakini hivi sasa wako mahali hapa inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu unasajiliwa kwenye akaunti na pia unapata cheti chako hapo kwa hapo. Kwa hiyo ni rahisi na ni nzuri, na pia unakutana na wataalamu ana kwa ana, wanakuelekeza mambo mengi ya kibiashara, ya kisystem, na pia ukishasajiliwa unakuwa umesajiliwa kiserikali. Sajiliwa kama hivi sasa mimi mwenyewe nina, hata kama nikimkuta mtu anatumia jina langu ninao uwezo wa kumshtaki kwa sababu mimi nimetambulika kiserikali. Naam.
Kwa sababu huku hakuna mambo tena ya kupotezana muda. Unaweza kwenda online mradi tu uwe na vile vielelezo ambavyo vinakubalika. Ukishakuwa na vile basi unakuwa urahisi, unafanya biashara ambayo ya amani na utulivu. Na sasa hivi bahati nzuri duniani kijiji kidogo, it's a global business. Ukiwa na nani yako hapa unaweza ukafanya biashara na mtu wa dunia nzima, as long as mtu anajua, anaangalia kwamba huyu mtu anafanya biashara na sisi, je, yuko registered, analipa kodi? Kwa hiyo wanaweza wakafanya na wewe. Yani ninachoshukuru kwamba wako beyond excellence, and I do hope kama hata wengine watakuwa hivi hivi, basi hii itakuwa sehemu moja nzuri sana ya kuweza kuishi.
Kwa upande wake, afisa leseni wa BRELA Sweetness Madata amewataka wakazi wa mkoa wa Morogoro kujitokeza kwa wingi kuweza kupata leseni za kusajili biashara zao ili kuweza kuondokana na usumbufu.
Fahamu kwamba BRELA ni kitovu cha uanzilishi na urasimishaji wa biashara, na mtu huwezi kuanza biashara kama haijawa rasmi. Utahangaika, utakuwa haujiamini, utafanya biashara kwa kusuasua. Lakini unapoamua kuirasimisha, kuipa utambulisho wa kisheria na kuipa utu wa kisheria kama ilivyo kauli mbiu ya BRELA, utaweza kufanya biashara yako kwa uaminifu zaidi, kwa kufuata taratibu na sheria za serikali, lakini pia utaaminika kwa wadau mbalimbali na uwezo wa kupata kushirikiana na wadau mbalimbali wa taasisi binafsi na hata taasisi za kiserikali, ili biashara yako itoke katika hatua moja hadi hatua nyingine. Kama kauli mbiu ilivyo ya maonyesho haya kwamba uchumi imara kwa maendeleo endelevu. Na sisi tunawaomba, tunatoa rai kwa wafanyabiashara waje hapa kwenye banda letu wapate kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu urasimishaji wa biashara, wapate kufahamu faida za urasimishaji wa biashara na wapate kuanza hatua yao ya kwanza, labda kama ni wafanyabiashara wapya, kwa kuelekea kukua kiuchumi.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.